Kama watu wa serikali hamwezi shika William Samoei Ruto, mpeleke yeye pale Mathare aweze kuangaliwa akili. Juu tukiangalia zile vitu zote William Samoei Ruto amepromise nchi ya Kenya, hakuna chenye ameweza kuperform. Yeye akienda pale na kuambia sijui atafanya hivi, hizo ni vitimbi. Ni siasa anajaribu kuconvince nyinyi muweze kupea kura zake. Na jamani, mimi bila kuwadanganya, huyu jamaa tulikuwa na yeye 2022, tulikuwa na yeye 2021, 2020. Tulijua ni mdomo yake ni tamu sana. Lakini imefika mahali lazima tuambie Wakenya, Mr. William Samoei Ruto amefika kwa menopause. Hakuna maendeleo yoyote yenye ataweza kutuletea. Na kama wewe William Samoei Ruto ni mtu ya kutenga na kufanya nini? Wacha tukuambie leo hii, hizo vitu zote umetenga, zote zimefika kwa menopause kwa akili yetu. Mimi hakuna kitu yenye naenda kusikiza William Samoei Ruto aniambie.
Mheshimiwa, nina swali. Tukiongelea katika upande wa opposition, tumeweza kuona cheche ya kwamba ama kwa lugha ya kimombo ya kwamba rumors ambayo inasambaa pale online, anasema ya kwamba Mheshimiwa Martha Karua anasema ya kwamba iwapo atapewa ile cheti cha kuwania, haikuwa yeye ndio mwania uombaji wa urais, basi atajitenga na aende kivyake, asimame yeye mwenyewe. Je, kulingana na wewe na kulingana na government ama serikali ambayo iliyopo, ni nani ambaye wa kuamini sana kulingana na serikali na opposition tunapozungumza sasa hivi?
Mimi saizi bila kuwadanganya, Martha Karua yeye akiona ya kwamba asipoteuliwa ataweza kutoka na aende, asiaende, bado pale tuko na wanaume sawasawa wenye wanaweza toa huyu jamaa kwa uongozi. Na huyu Martha Karua alipoambiwa ya kwamba yeye ni deputy ya Raila Amolo Odinga the late, aliweza kuleta kura ngapi kwa kikapu? Yeye kwanza, kitu ya kwanza yeye ni failure. Yeye pale kwa ile muungano hakuna any additional point yenye anaweza tuletea. Yeye ni angoje pale apangwe, sisi tumwekee gari mafuta aweze kuenda kutusi William Samoei Ruto venye anataka. Nikiangalia serikali yenye iko saa hizi na opposition, mimi nimewaambia kwa mara ya kwanza, ile siku mtasikia mimi Malakwe nimesupport William Samoei Ruto, mnishike mnipeleke Mathare. Juu hapo ndo akili yangu itakuwa imefika ile degree ya mwisho ya kutofikiria. Mimi nawaambia wangwana, kusupport William Samoei Ruto ni kama kulala na ule mama mzee mwenye amefika menopause. Hakuna kitu yenye mtaleta, hata uchoke kwa kitanda kiwango gani, tayari mtu amefika menopause. Kweli anaweza leta mtoto? Na kama William Samoei Ruto tumekaa na yeye, tumeona yeye tayari before tumweke kwa uongozi alikuwa ameshafika menopause. Sasa itakuwaje bado tuendelee na yeye? Na mimi ningependa niambie hao wananchi, mimi unajua saa zingine nalalanga naota, najiulizanga tungekaa tu hivi, ukitoa tu 1000 unaangalia ati rais yako ni Ruto, yaani ukitembea kila mahali ni Ruto. Sasa ungekuwa aje? Ungekuwa umekufa juu ya stress. Sasa tungeambia Mr. William Samoei Ruto, wakati imefika na wakati ni sasa. Kama ni mzalendo mpenda hii nchi ya Kenya, usikubali Wakenya wetu wapigane juu yako wewe. Juu tayari tunajua damu yako ni chungu. Hakuna Mkenya anaweza taka ekewe damu yako. Hata najua vizuri sana. Hata ule mtoto yake ule anamezaa, ule amezaa, leo hii akihitaji damu atakuja kwa sisi wa Kenya. Hawezi enda kuchukua damu ya Ruto. Juu damu ya William Samoei Ruto ni mbaya na si mtu inafaa ongoze wa Kenya anymore. Na imefika wakati lazima tuambiane waungwana bwana. Sasa nyinyi mkiangalia Ruto na muangalie na maisha yetu. Hata unajua nakaanga chini hivi naangalia afya yangu na ya Ruto. Imagine Ruto ndo kiongozi, Ruto ndo president. Lakini ukiulizwa kama atafika 2027 unaweza sema afiki. Juu tayari uso yake imekonda, uso yake yani ameparara, ni kama yeye si rais wa nchi ya Kenya. Na mimi ningependa niambie hao wangwana ma security. Mkiona yale tunasema ni mbaya, mnajua mahali mnafaa mtukujie. Tutakuja kuandikisha statement. Mimi nitajitoa niende nipimwe afya yangu na tuende tupime na Ruto. Utaangalia Ruto wako na kasoro kwa mwili. Na tayari hiyo ni ishara 2027 atakuwa amesonga. Si ndio?
Mheshimiwa Malakwe, kidogo tu.
Asonge asisonge?
Mheshimiwa Malakwe, naomba ujibu swali hii swali kabla hujamaliza.
We, si ushaongea. Pea mwingine nafasi.
Tukiangalia katika yale mazungumzo ama mahojiano ambayo Mheshimiwa Rais alisema katika allocation ile alikuwa anapatiana katika kaunti ya Nairobi, alisema kwamba 1.5 billion Atapatiana iweze kununuliwa transformer ambayo iletwe hapa katika mahali ambapo kuna illegal connection.
Pea mwingine, tulia.
Je, Mheshimiwa Rais alikuwa na ujumbe hapo awali ya kwamba katika sehemu hii ambayo ni Embakasi South kwa Reuben kuna shida ya transformer na illegal connection hapo awali, ama ni ujumbe aliweza kupata hapo mbeleni?
Mimi naomba niwaambie hivi, huyu William Samoei Ruto anajua hii kijiji vizuri sana. Anajua ya kwamba hii kijiji yetu haina stima, na wakati Mawathe alikuwa pale kama energy, huwezi niambia Mawathe hakuambianga rais ya kwamba hakuna stima. Anajua na niko very sure juu William Samoei Ruto ni mwizi na ni mkora na ni cartel. Yeye ndo alikuja kuiba hizo transformer akarudisha, ndo tukielekea 2027 aturudishie tena, ati ndo sisi watu wa Reuben tuweze kumpigia kura. Sasa mimi nawaambia nyinyi wangwana, hii kitu yote Ruto anatuambia ni sarakasi. Na mimi nikiwaambia, unajua nimesikia watu wengi wanasupport hii serikali ya William Samoei Ruto. Imagine leo kuna mtu anasupport serikali na ajui hata usiku anaenda kukula nini. Yeye mwenyewe tayari yako njaa. Mwezi imeisha, anajiuliza nitalipa nyumba aje, na anatuambia ati mambo ni two term. Mimi nawaambia hivi, kitambo William Samoei Ruto aweze kufikishwa pale Mathare, ndio tunajua by next week atakuwa amepelekwa kupimwa akili. Pia nyinyi muandamane na yeye muende kupimwa akili zenyu, na kwa hakika tutajua hizo akili zenyu zitakuwa ni potofu, na tutaweza kuwajengea social hall mahali tutakuwa tunafungia wenda wazimu wote mkiwa na Ruto hapo ndani.
Asante sana, naomba mheshimiwa uweze kukaribia hapa.